Odi?
Karibu.
Ah, Blai.
Karibu.
Vipi babu, bado mpaka sasa hivi hujajiandaa baba?
Safi mwanangu da. Chango jamaa shuleni, si unajua mwalimu alisemaje? Sema
Ah, kwa unataka useme sister yako bado hajakulipia michango?
bado kabisa.
Ah, wanazingua.
Nawaza jamaa.
Sema nini? Ngoja mimi niwahi shuleni, si unajua time ndio yenyewe hii.
Sawa mwanangu, nakubaliana.
Haina noma.
Sawa.
Fresh.
Sawa.
Usiwe kinyonge baba.
Sawa.
Odi. Odi. Mode.
Abe. Karibu.
Mambo. Samani Mode. Mdogo wangu hauna nguo chafu leo. Vyombo, ni deki. Yaani na shida kweli na hela mdogo wangu.
Hivyo dada, unajua kama unavyokupatia nguo zangu nifulie huwa zitakati? Na pia nilivyokupatia zile nguo nifulie, nguo zangu za ndani sijaziona uzimeibia.
Hey, Mode, mbona nilianika pale uliponielekeza? Lakini pia
Lakini nini? Sasa leo nakupatia nguo nifulie na sikulipi. Kwa sababu wewe dada ni mwizi. Sasa subiri.
jamani. Mode. Nguo mbona nilianika pale?
Hizi nguo zitakate ili siku nyingine ujifunze. Mbona unashangaa? Endelea na majukumu yako.
Ina maana kweli haunipi hata na shida na hela mdogo wangu.
Nimekwambia fua nguo, sitaki maelezo. Wewe fua nguo hizi zianikwe pale, utanifanyia mwenyewe unakijua.
Shida, shida, mmoja amefukuzwa ada, mimi oh, najaribu kupambania akiba, nakumbuka ya wazazi kilio. Shida, shida, huyu mwingine hospitali, mimi oh, tafanyaje sasa? Life haliko fair.
Wapi mwangu Ah, nilikuwa nakuja kwenu jamaa.
Wapi?
Yaani ungu unaona kwako.
Kata nipe basi.
Sio hivyo jamaa. Sasa nitakataje jamaa? Unajua jamaa leo wewe umeenda shuleni, mimi leo sijaenda. Na Yesu unaelewa. Kwa hiyo nilikuwa nakuja kwenu jamaa, niazime madaftari nikaandike andike. Alafu najua kwamba kwenu jamaa sosi itakuwepo jamaa.
Tatizo lako wewe mwanangu unapozingua. Mimi nakupa michongo unakataa.
Sio hivyo jamaa. Yaani tatizo moja jamaa, unaelewa kabisa pale nyumbani kwetu familia jamaa. Maisha magumu pale nyumbani. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa naongelea habari za kuja kwenu.
Sema nini leo na mchongo? Vipi? Leo upo tayari kwa ajili ya mchongo?
Ah, nimekubali mwanangu. Nitakuja.
Hayo. Kama uko tayari basi tunzao maskani ukapate msosi uende kwenye mchongo.
Mchongo.
Tunzao.
Sawa mwanangu.
Fresh.
Sawa.
Wewe, mwanangu hela yangu mimi lini? Mwanangu mimi nashindwa kuelewa unajua.
Tulia, tulia kwanza Kaiza.
Sasa nitulie nini mwanangu, umeniambia hela yangu siku mbili, baada ya siku mbili leo siku ya ngapi mwanangu?
Sikiza, tumefanya dili ngapi ndugu yangu?
Sasa dili ngapi mwanangu?
Asa sikiza Kaiza mwanangu. Yaani tumefanya dili ngapi ndugu yangu? Dili ngapi tumefanya mimi na wewe na kukeshia?
Wewe mwanangu mwenyewe unaelewa kazi ambazo mimi nazifanya mwanangu. Umeshaelewa dakika mbili mbele nyuma mwanangu, mimi mambo hayaeleweki mwanangu.
Naelewa. Naelewa Kaiza, naelewa.
Mbele unanichanganya mwanangu, unanichanganya ujue mwanangu.
Sikiza basi ndugu yangu, sikiza.
Ah.
Sikia basi, msigombane.
Oa, wewe hujui kinachoendelea mwanangu.
Sawa, naelewa, basi.
Umeshaelewa? Wewe hujui kinachoendelea mwanangu. Oa eh.
Acha basi.
Ndugu yangu, tulia basi.
Endelea mwanangu, shida nini wewe?
Ah, nisikize basi kwanza.
Nikusikiza nini sasa? Ah, nakuja kuharibiana mudi sasa hivi hapa.
Vipi? Oa, vipi? We. Oa.
Oa, oa. Oa, oa, eh. Oa. Oa mwanangu, huyu nani huyu mwanangu?
Sister.
Oa, huyu nani mwanangu?
Oh, tubebe mwanangu basi tupeleke hospitali ndugu yangu.
Huyu nani?
Huyu nani mtu anaumia hapa?
Oa.
Mdogo wako bwana hapa sielewi hapa na nini? Sema wewe njoo na nini hospitali na nini? Hospitali ya Mandela pale.
Na
Njoo. Njoo basi, please nakuomba. Nakuomba.
Kuja nao.
Njoo, Prince. Mambo.
poa.
Za siku.
Salama.
Umekuwa hivyo kipenzi.
Kwa hiyo wewe unajiona uko sahihi kunichukulia mwanaume wangu eh? Hivi kwa nini umenipotezea furaha yangu eti?
Nisamehe. Nisamehe kipenzi.
Hmm?
Nisamehe mami wangu, nisamehe mimi.
You are the winner.
Nisamehe kipenzi.
Usingizi wangu.
Sasa hivi wewe unanielekeza basi kama hapa mwenzio nimejiegesha au vipi? Si unajua maisha ya mjini hapa rafiki yangu. Nisamehe, mwanaume asitugombanishe rafiki yangu. Mimi nilijua lakini si unajua? Nisamehe basi.
Sawa.
Sawa rafiki yangu, umenisamehe?
Nishakusamehe.
Asante kipenzi.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea hapo benchi mara moja nikaeke hela.
Sawa, mwenyewe nilikuwa naenda hapo kwa ndugu yangu.
Basi tunaweza tukaenda alafu turudi tena huko wote.
Basi tuende kwanza nikupeleke benki, alafu ndo tuende na kwenda mimi.
Sawa basi nashukuru. Twende.
Okay, sawa.
Kuamka. Tumempatia normal saline 500 ml start. Kwa hiyo drip kama unavyoona inaenda, lakini pia niweze kukaribisha na wewe uweze kumuona mgonjwa wetu yupo kwenye hali gani na anaendeleaje. Karibu sana.
Okay, sawa.
Dokta, basi endelea naye uweze kumwangalia mgonjwa.
Sawa sawa. Basi unaweza kuendelea na mambo mengine.
Asante sana.
Kama dunia imenileme, sioni pa kukaa, siwezi kata tamaa, familia inanitegemea, nikianguka wameanguka wao. Nyumbani na wawili wadogo, maisha shida yanaleta zogo, ni hali mbaya kulipata dongo, yani kawaida kulala na njaa sisi. Shida shida, mmoja amefukuzwa ada, mimi oh, najaribu kupambania akiba, nakumbuka ya wazazi.
Tuendelee story.
Niombe muongeze tu umakini juu yake kwa sababu kwa hali iliyofikia sasa hivi kidogo.
Salama. Salama. Dokta, yale maneno ulioniambia mimi sasa napaswa kumwambia huyu. Maana huyu ndo dadake.
Dada karibu.
Asante.
Kiukweli sisi tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini
Dokta, usiniambie chochote. Nakuomba tafadhali usiniambie kitu, usiniambie. Ninachotaka kusikia toka kwako nani mdogo wangu yuko hai.
dada, kwanza shusha pressure.
Dokta.
Sawa, jua kabisa mgonjwa wenu mmemleta mikono salama, na sisi tunamhudumia kadri ya uwezo wetu. Sawa, nilichokuwa nataka nikwambie ni kwamba mgonjwa wenu kwa mujibu wa vipimo inaonekana alikula chakula chenye sumu.
Amekula chakula chenye sumu.
Yeah, kwa mujibu wa vipimo vyetu tumegundua kwamba alikula chakula chenye sumu, na tumejitahidi mpaka sasa hivi tumeshamtoa sehemu ya hatari, yuko salama. Na maelekezo mengine nimeshamwelekeza ndugu yako, inahitajika uangalizi wa hali ya juu.
Dokta, naomba kumuona mdogo wangu.
Muda unaruhusu, mnaweza mkaenda kumuona, atakuelekeza ndugu yako aliko.
Naomba nikamuone.
Karibuni.
Asante.
Pole.
Nahisi kama dunia imenileme, sioni pa kukaa, siwezi kata tamaa, familia inanitegemea, nikianguka wameanguka wao. Nyumbani na wawili wadogo, maisha shida yanaleta zogo, ni hali mbaya kulipata dongo, yani kawaida kulala na njaa sisi. Shida.
Pole mdogo wangu. Mungu atakuponya. Mungu. Naomba umponye mdogo wangu. Naomba umponye mdogo wangu.
Poleni. Afu kingine dada, saizi ungemwacha apumzike kwanza. Sawa? Ila nikuombe kitu kimoja. Kuna baadhi ya dawa nimekuandikia hapa, naomba ukamtafutie kwa sababu hapa kidogo naona hazipo. Sawa? Utamtafutia hizi dawa, lakini vile vile kwa sababu hawezi kunywa hizo dawa bila kula, mtafutie na chakula ili akiamka tu ale chakula vizuri ashibe, ndo atumie hizo dawa. Sawa?
Sawa.
Poleni.
Ushinda kunivumilia tu nisubiri huko nyumbani nifuata mpaka kazini rafiki yangu.
Samahani Mudi, na matatizo tu mengine ndugu yangu, naomba unisaidie.
Ila unatambua kabisa nilikwambia sikulipi leo.
Nisikilize kwanza kilichonileta.
Hizo gani tena?
Angalia hizi dawa.
Hizi dawa zote tunazo. Patie tu hela hapa ni 30,000, maana ukipiga hesabu zote 30,000.
Sasa sikia Mudi, nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba unikopeshe hizo dawa, afu mimi nitakuwa nafanya pale kazi, afu unanikata taratibu taratibu. Au nikiwa nafanya mishemishe zangu kwa nikipata hela nakuletea yangu.
Ndugu yangu ningekusaidia lakini si unajua tena kazi yenyewe ya watu. Na mimi hapa sina hela mkononi kusema kwamba ningekuwa na hela ningeiweka hapa afu ningepiga hesabu ningekupatia hizi dawa afu wewe ningelipa taratibu taratibu, na mimi sasa hivi sina hela. Kwa hiyo hapa cha msingi wewe tu hata mtaani.
Sikiliza Mudi, mimi ni mwanamke mwenzio ndugu yangu. Naomba unisaidie, mdogo wangu yupo katika hali mbaya. Nisaidie.
Ningekusaidia. Mimi sina kataa kukusaidia, sina hela, nitafanyaje sasa kazi za watu ndugu yangu? Unapoenda kazini tu sehemu yote hizi dawa zote tunakupatia ni 30,000. Ningekuwa na hela ningekusaidia. Najua shida kila binadamu anayo. Pole sana. Pole rafiki yangu. Sina hela ningekusaidia ndugu yangu. Ila pole sana.
Yeah. Nahisi kama dunia imenielemea, sioni pa kukaa, siwezi kata tamaa, familia inanitegemea, nikianguka wameanguka wao.
Haya, haya, nashukuru. Ehe, karibu bwana.
Sasa hivi nimekuja naomba unga.
Yaani punguza kwanza sauti. Sikusikii kabisa. Umesema? Naona umeleta sasa.
Naomba unga.
Eh?
Amna, nilikuwa naomba unga.
Mimi sina kudai wewe.
Yaani naomba unisaidie, naenda alafu narudi nakuletea hiyo hela.
Ha? Msikieni huyu. Wewe dada, ngoja kwanza hii kwanza ikae mahali pake kwanza. Kwa sababu mimi wewe nakudai. Kwani muda gani umepita tangu nimeanza kudai?
Nisikilize.
Sasa kwa nini yani nikudai hata deni la nyuma hujalipa uje uniambie unakopa? Hivi inawezekana kweli? Utaratibu wapi? Hicho kitu hakiwezekani. Wewe ungeenda tu.
Nisikilize kakaangu Kavu, mdogo wangu amepata shida, yupo hospitalini. Kwa hiyo naomba unga robo tu nikampikie ugali. Na kuomba wamesema hawezi kumpa dawa, kumchoma sindano bila ya kula.
Tatizo huwezi amini. Yaani sasa pesa yangu, unajua shida ni kwamba ungekuwa umekumbuka kwenye matatizo yako, ungekuwa umekumbuka, umeshaleta ile fedha ya kwanza. Si ndio? Ningesema nakupa. Sasa haiwezekani kwamba uje na hela saa hizi baada ya kuona umebanwa ndo ni utaratibu wa wapi? Haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani.
Naomba unisaidie na kuahidi leo haipiti naleta hiyo hela. Naomba unisaidie unga robo tu.
Kwanza wewe muongo, muda wako haumwi, muongo wewe.
Haki ya Mungu tena Kavu yupo hospitali. Kweli mimi siwezi nikaapia Mungu alafu mdogo wangu aumwe. Naomba unisaidie.
Ah, pia fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo nakupa robo.
Robo tu utakuwa umenisaidia.
Alafu hela unaleta lini?
Leo leo jioni.
Usipoleta leo ndo hujaleta sasa.
Naleta, yani
Usipoleta
utanifanya chochote.
nakufanya chochote. Nadhani nakufanya kweli. Pesa yangu ije bwana. Ni ukisikia zile mali yangu ya dukani inafilisi kando, nyinyi ambao mnasababisha watu tunashindwa kuendelea, tunashindwa kwenda, kumbe ni kwa sababu ya watu kama nyinyi. Ah, hii ya sasa naomba ufanye unavyoweza, ujitahidi, fedha yangu ije. Sawa bwana? Fedha yangu ije.
Haina shida.
Ndo wako yule wa kiume yule au ndo wako yupi anayeona?
Yule mkubwa.
Yule mkubwa yule. Nini sasa shida? Ha?
Yaani acha tu jirani yangu. Nashukuru sana. Au niwekea hata kanyongeza?
Yaani umekopa unataka nyongeza kwenye mkopo. Kufilisika kupo. I say. Huu mwaka huu shughuli ipo kweli kweli. Halo, helangu jioni.
Ndio. Asante.
Haya. Mpe pole bwana.
Haya.
Haya.
Nyumbani na wawili wadogo, maisha shida yanaleta zogo, ni hali mbaya kulipata dongo, yani kawaida kulala na njaa sisi.
Shida shida, mmoja amefukuzwa ada, mimi oh, najaribu kupambana akiba, nakumbuka ya wazazi kilio. Shida shida, huyu mwingine hospitali, mimi oh, tafanyaje sasa? Life walikofea.
Sister. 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 Karibu.
Oya.
Ah, pana chakula hapa. Sister atakuwa ameniachia huko, njoo tufinye.
Mimi tunakula sasa hivi mwanangu.
Ah, jamaa, mbona mzee sister ameniwekea?
Poa fresh.
Mbona mimi kwani nimekula hicho tu.
Haina noma. Mbona kula bila kunawa mwanangu?
Ah, kwani tumekula vichafu vingapi ja?
Hizo pigo za wapi hizo na wewe?
Ah, njoo kaa hapo bwana tule bwana.
Sema nini fresh?
Tumekula vichafu vingapi?
Fresh. Oya vipi na wewe twenzetu bana, acha kuchelewa chelewa huko.
Shida shida, huyu mwingine hospitali, mimi oh, tafanyaje sasa? Life walikofea.
We Blai!
Oh, shida shida, huyu mwingine hospitali mimi oh. Tafanyaje sasa? Life haliko fair.
Mungu. Mungu, nimekukosea wapi mimi? Mungu, kwa nini kila kitu mimi? Kuna kitu ambacho natakiwa kufanya mimi sifanye. Mungu, nionyeshe hata kwenye ndoto. Nimechoka Mungu wangu. Kila kitu nipitie mimi. Nini nimefanya Baba? Nimekosea wapi Baba? Mungu wa yatima, baba wa yatima, mume wa wajane, baba wa sisi wanyonge, mtetezi wetu, wapi ninafeli? Mbona wanasema tu kukuita unaitika kwangu, kwa nini uitiki kila nikikuita Mungu wangu? Kwa nini unisikii kila nikiomba? Mungu na upendeleo, Mungu wewe una upendeleo. Mbona naomba kila siku? Mbona nakuita kila siku? Kwangu kwa nini uji? Mungu nisikie, mimi ni mwanao. Nimechoka Baba, nimechoka, ni mzigo mzito Mungu wangu, nipumzishe, nimechoka Baba, nimechoka jamani. Mungu, nakutegemea wewe, sitakukatia tamaa na kusubiri.
Yeah. Nahisi kama dunia imenielemea, sioni pa kukaa, siwezi kata tamaa, familia inanitegemea, nikianguka wameanguka wao. Nyumbani na wawili wadogo, maisha shida yanaleta zogo, ni hali mbaya kulipata dongo, yani kawaida kulala na njaa sisi. Shida shida, mmoja amefukuzwa ada, mimi oh, najaribu kupambania akiba, nakumbuka ya wazazi kilio. Shida shida, huyu mwingine hospitali mimi oh, tafanyaje sasa? Life haliko fair.
Chakula kiko wapi cha mgonjwa?
Yaani dokta, kuna changamoto kidogo zimetokea. Nimefeli hata kuleta chakula.
Sasa hivi unavyodhani akinywa maji na zile dawa nilizomwandikia unadhani anaweza kazimudu? Maana dawa nilizomwandikia zile ni zina nguvu, ndio maana nikwambia ale kwanza ndo anywe dawa.
Hata dawa nimekosa dokta.
Hata dawa.
Lakini pia kama naomba unisaidie kwa chochote kama inawezekana dokta. Nimepambana sana. Ndio. Yaani sijui hata cha kufanya.
Fanya kitu kimoja. Shika kwanza ikamchukulia chakula afu uje tu.
Asante dokta.
Fanya haraka urudi hapa tujue tunafanyaje masuala ya dawa.
Maji hapa. Asante.
Amna, sio mimi.
Unaleta pigo gani?
Sio mimi.
Unaleta pigo gani nakuuliza?
Sio mimi yule kule, yule kule, sio mimi.
Uko wapi?
Sio mimi. Sio mimi. Si yule kule, yule kule, sio mimi.
Amekimbia.
Sio mimi. Sio mimi nani kule ndo aliyebeba.
Nani? Nani?
Karibu ndo aliyebeba. Sio mimi. Sio mimi kweli brother, naomba nisamehe. Sio mimi. Sio mimi. Sio mimi. Sio mimi yule kule.
Wewe utakaye tuonyeshe mwizi wetu.
Sio mimi. Sio mimi kweli.
Yaani wewe leo unaenda kutuonyesha mwizi. Sisi tunamjua Kalebu. Sisi tunamjua Kalebu. Mama, wewe unajua tumepataje hizo hela? Unajua tumepataje hizo hela? Yako leo. Yaani leo wewe utatuonyesha.
Simame hapo unajua tulipataje hizo hela? Unajua kaka, unajua
Ndio mwizi sio? Yaani wewe leo
Jamani,
maisha sifa. Wewe tena tulia hivyo hivyo. Wametuletea hela zetu hao.
Nisikilizeni jamani, nisikilizeni. Simama hapo samahani. Jamani, samani jamani, kwani kuna nini? Naombeni mnielezee mimi.
Huyu mdogo wako mwizi alikuwa na ndugu yake, wametupola pochi hapo, mwenzake kampatia akakimbia.
Yaani leo.
Tunakufa na wewe leo. Kwenye hiyo pochi
Sister, so mimi sijaiba kweli.
Yaani mimi mle mlikuwa mna hela zangu mle, mna kadi ya benki ipo mle, yaani kila kitu kipo mle.
Subirini jamani.
Yaani leo
Jamani.
mpaka simu.
dada.
Subirini basi. Yaani jamani, tusifike mbali. Mimi huyu ni mdogo wangu kabisa. Si mnanielewa. Huyo Kalebu anayemsema namfahamu mpaka kwao. Naombeni hili swala limeshafika mikononi kwangu. Naombeni nilihangaikie.
Kitu dadangu, unaposema tukuachie wewe, sisi wewe hatukujui. Huyo mdogo wako leo anaenda kulala polisi.
Hey, sikiliza, usimpeleke polisi.
Sio mimi jamani.
Utaenda kumtoa polisi.
Yaani hao wanafanya
Hizo yani
Sister, so mimi kweli.
masiara eti.
umesikia nikwambie kitu, yani kitu ambacho kitakachotuinua mguu wetu hapa sisi kusikia kwamba tunakwenda huko tunaenda kupata uhakika wa vitu vyetu.
Wanafanya masiara sana. Em tuondoke naye, atupeleke huko. Tu leo ndio tutaachana na nyinyi.
Jamani, twendeni nikahangaikie. Masuala ya polisi mwache na matatizo mengi sana. Twendeni mimi nikahangaike.
Ndiyo tutabanana na wewe.
Yani hapa mimi nainua mguu baada ya nikisikia kwamba hizo hela zinaenda kupatikana leo leo.
Tuondoke, mguu wangu mguu wako. Tuondoke. Twende huko na wewe. Tuondoke dada.
Wewe umesahau.
Oya bro, kuna mchongo nimeuotea hapo, hebu cheki kwanza.
Hapo wenyewe ndo bado poa mdogo wangu, afu dakika za mwisho sio unakuwa kama mtoto wa kike yani. Umeshaelewa?
Ndio.
Tauni yenyewe hapa inabidi uwe unakaza mdogo wangu. Umeshaelewa? Ndio unakaa unakaza.
Kaza.
Sio unakuwa kama mtoto wa kike mwanangu. Sema yenyewe bado poa hapa kama blaza yako tu, kama mbele au sio? Hapa yenyewe bado poa. Simu tu. Sema nini mdogo wangu? Hapa mdogo wangu umetisha yani. Wewe umetisha. Bado poa.
Hamna hela kabisa huko.
Hakuna hela humu. 3,000 tu hii hapa hii. Sasa bado poa.
Niachie bwana.
Au sio? Au sio?
Afu nini bro? Kama nini bro? Yule dogo nimemwachia msala kule. Sijui ataponaje kule.
Yule dogo achana naye, umeshaelewa? Afu dakika za mwisho hapa mazesha inaisha kwa kibao hapa inabidi tuhame.
Na hivyo.
Sio ushanielewa?
Ndio.
Afu mwenyewe na dili langu huko ndani. Taunganisha na hii mzigo hapa. Umeshaelewa? Na masista wangu wanawapelekeaga hii mizigo hapa.
Kwa hiyo utaruka naye.
Nitaruka nayo hii hapa.
Haina noma.
Mmezoea nyinyi. Naomba mkatuonyeshe huyo mnayesema mwizi. Tumalize. Yaani leo tunakula na nyinyi sahani moja. Mmezoea. Naomba mkatuonyeshe huyo mnayesema mwizi. Tumalize. Yaani
Oa dogo. Oa. Usiongee humo ndani.
Tumezoea. Naomba mkatuonyeshe huyo mimi sema mwizi. Yaani leo utakula na sisi tembea au nataka tukukanyage?
Kelele bwana.
Kweli sister, nakaa humu.
Kwani mimi sijui kelele nimesema? Dada zangu kama nilivyoambia, yule dogo mimi napafahamu mpaka anapokaa. Anakaa hapa na anaishi na kaka yake.
Sikia dada, mambo yasiwe mengi. Naomba tutoke twende tukaongelee nje.
Sasa tunatoka vipi wakati
Mwenye nyumba hayupo? Jamani, si unaona mwenye nyumba amefunga mlango? Au unataka tuende polisi? Chelewa tuondoke.
mambo ya polisi tena? Si ndio maana nikasema ile swala alipo juu yangu nitalifuatilia mwenyewe jamani.
Mwenye nyumba ndo hatujamkuta, naomba tuondoke.
Dada, mbona wewe sio muelewa? Yaani wewe dada sio muelewa.
Naomba tuende nje.
Niombe, tunaomba tuongee huko nje. Kwani kuna shida gani?
Dada, waisha muda basi.
Hebu toka bwana, hebu twende. Yaani nyewe msije mkaanza kuoniana.
Jamani, twendeni tukaongelee nje. Kitu gani ambacho muelewi?
Tembeaga bwana.
Wewe. Wewe. Dada, wewe au sio?
Na wewe dada unataka ukimbie.
Wewe. Kwa sio unataka kutukimbia eh? Kwa hiyo umemtuma mdogo wako atukimbie na wewe unatukimbia. Familia ya wezi.
Dada leo polisi leo dada. Kizazi cha wezi ndo hiki. Dada leo ni polisi.
Sikiza dadangu jamani, nawaomba msinipeleke polisi. Nawaombeni, nawaombeni msinipeleke polisi.
Kirahisi rahisi tu.
Nawaombeni msinipeleke polisi. Nawaomba dada zangu msinipeleke polisi. Nioneni huruma, mimi ni mwanamke mwenzenu. Naombeni
Yaani dada unaongea kirahisi rahisi tu.
We mdada, tunaomba uinuke hapo chini eh? Sawa eh? Hatutishii machozi sisi. Sisi sio mama wa yatima sisi. Sio mama wa aizi sisi, sawa eh?
msinipeleke polisi jamani.
Inuka, inuka.
Nawaomba mnisikilize. Naomba mnipeleke pale kwenye ofisi za serikali pale. Kwa mwenyekiti wangu wa mtaa. Nikaandike kwa mkono wangu, nikatie saini kwamba nitawalipa, mkanipigie hesabu vitu vyenu vilikuwa vitu gani. Nitalipa, na waahidi msinipeleke polisi.
Dada, nisikilize kwa makini. Umeiona hii sura? Twende mama, inuka, inua futa hilo. Eh.
Dada usizani tutakuonea huruma na machozi yako hayo pamoja na hayo magoti. Naomba unyanyuke dada.
Nisikiliza nikwambie kitu wewe mdada, nisubiri.
Hafu wewe dada mbona kama unadharau?
We dada.
Dada nyanyuka.
Kwa mwenyekiti wako ni huku ni huku.
Huku.
Ni huku.
Ni huku.
Jisaulishe tukupeleke polisi. Sasa kama umepesa huko mwenyekiti, sisi tunakupeleka polisi dada. Sisi tunapajua polisi unaenda, sawa eh?
Naomba nimnipeleke kwa mwenyekiti jamani.
Hafu mbona kama udada kama anadharau huyu?
Nipelekeni kwa. Subiri nikwambie kwanza. Subiri nikwambie jamani.
Wewe dada
Nani utaniangusha dadangu, twende taratibu nawapeleka mwenyewe.
Usije ukatukimbia hapa kama mdogo wako alivyotukimbia.
Na huyu dada ametuonyesha dharau.
Nahisi kama dunia imenielemea, sioni pa kukaa, siwezi kata tamaa, familia inanitegemea, nikianguka wameanguka wao. Nyumbani na wawili wadogo, maisha shida yanaleta zogo, ni hali mbaya kulipata dongo, yani kawaida kulala na njaa sisi.
Sister. Sister.
Hapo mlangoni kagonge hapo.
Hodi. Dadake.
Aligusa nani?
Hey, halo. Dokta. Nimefika hapa sasa sijamkuta mtu hapa. Ndo nipo hapa nyumbani sijamkuta mtu yoyote hapa. Ah, sawa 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 sawa.
Dada. Dada. Dada.
Yaani unajua mdogo wangu, katika siku ulizonikosea na kuniuzi, unajua ni leo. Yaani nilikuwa naota ndoto nzuri, nimependeza na watu wa maana wananisikiliza. Yaani ungeniacha walau niishi hata dakika 10 au siku nzima ya leo nilale niishi kwenye hiyo ndoto. Mbona umeniamsha we mbwa?
Hiyo ni ndoto tu, haiwezi kujitokeza hata mara moja. Haiwezi. Leo kidogo nimeweza kupata pesa. Hii hapa dada.
Umeona sasa?
Mhm.
Ndio maana nimekuambia hivi, mdogo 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 wangu. Na tunafika. Yaani hii ndoto niliota ina maana kubwa sana.
Ah, hamna kitu chochote. Ila wakati narudi nilikuwa naokota okota kidogo makopo. Kwa hiyo unajua haya nikiongezea leo, kesho naweza nikapata pesa.
Nenda kupima unapata hela.
Nashukuru Mungu.
Leo basi, leo ilikuwa siku nzuri sana. Unajua hii 2000 ni kubwa mno.
Kwa naendelea kulala au?
Ah, nilale wapi? Sinabidi nikahangaikia masuala ya mboga tupike tu.
Shida, shida, mmoja amefukuzwa ada, mimi oh, najaribu kupambania akiba, nakumbuka ya wazazi kilio. Shida, shida, huyu mwingine hospitali, mimi oh.
Oya. Sikia Kalebu, nishakugundua wewe sio rafiki mwema kwangu. Kwa hiyo kaa mbali na maisha yangu, la sivyo utajuana. Niachana na mimi.
Blai. Sikia mwanangu. We pale maskani una sister na blaza yako ndio wanaokutegemea pale. Sasa ukiona legea legea hivyo mwanangu, nafikiri mtatoboaje pale maskani? Umeona mimi sasa hivi nasoma, wewe sasa hivi hausomi.
Ni kwa sababu unalegea legea mwanangu. Nakupa michongo unazingua. Acha hizo mwanangu, acha kulegea legea bwana.
Kwa hiyo tutaendelea kusimama hapo hapo tunaingia mzigoni.
Mmesema anadaiwa nini mama?
Kadi ya benki
Ili hapa ipo ndani ya uwezo wako, utaliniu mwenyewe.
na hela.
Mama wake unamalizia kwamba hela kiasi gani?
Basi ngoja kwanza nimsaidie. Kadi ya benki, hela kiasi cha shilingi 150,000,
150,000.
simu kubwa na ndogo.
Simu mbili. Gharama yake taja wewe hapo mwe mnataja gharama.
Aya, simu kubwa inauzwa 380.
Sio 380,000, 400,000.
Okay. Ah, sawa lakini hiyo hiyo sawa. Oya jamani, changamke, si mdogo ya 13,000.
Simu ndogo
25,000 hiyo.
Ya 25. Hapa ndipo kwenye kazi. Sasa jamani, samanini. Huyu mnavyomuona ni mwananchi wangu mimi. Na mimi ndo najua maisha yake kabisa kuliko mtu yoyote hapa. Ni hivi unavyomuona ndo uhalisia wake. Sasa mimi nilikuwa naomba mtupatie mwezi mmoja na nusu tutakuwa tumelipa, si ndio hivyo mama?
Mwenyekiti, fanya hata miezi mitatu.
Mitatu tena.
Mambo yasiwe mengi mwenyekiti.
Miezi mitatu. Mimi nikae bila simu.
Tunaomba mtusaidie hata
Aha, kwamba kumbe swala ni kukaa bila simu kwa hiyo miezi mitatu. Basi mama, tunarahisisha, tupe wiki mbili. Sawa eh? Tukulipe hii simu ndogo ya 25,000. Tukulipe wiki mbili ili uwe una mawasiliano na mwenyekiti. Halafu hivi vitu vingine ndo baada ya hiyo miezi mitatu.
samani mwenyekiti, mimi nilikuwa nina ombi. Huyu dada anapotakiwa kulipa hiyo simu baada ya wiki mbili, ili kusudi mambo yasiwe mengi wangesaini after hapo vitu vinaendelea.
We mama, kwenye after hapo hapo. Sawa. Mimi hizi kazi ni kitambo na ninaelewa. Unakusema after hapo, afu wewe hudai, unatongea mpaka Kiingereza. Huyo anayedai mbona amekaa kimya? Usitufundishe kazi bwana, sisi tunaelewa. Inaanza mdeni. Shamaliza mdeni anakuja mdaiwa. Haya mama. Saini hapo. Saini hapo. Afu kumbe wewe ulikuwa haudai chochote msindikizaji.
Mimi nilikuwa namleta tu.
Wewe mama ulisoma kweli? Hapo sio. Sawa. Jamani, kama nilivyowaambia, wiki mbili. Zingatieni wiki mbili ndo tunalipa hii simu ndogo. Shida si mawasiliano. Ili wewe unawasiliana na mwenyekiti bwana. Ili ulipwe. Sasa we mama wa kusindikiza na mwenzio, tunaomba muondoke kwa sababu hapa sio ofisini, ni eneo langu la nyumbani. Halafu mimi nikae na huyu mdeni wenu ili tujue tunafanyaje kuhusu hizi wiki mbili na hiyo simu yenu.
Kwa hapo tutafanyaje? Kama vitu vyenyewe leo tuibia ni mdogo wake na KZ na alivyokuwa mbabe yule kaka.
Yaani hapo unavyoniona licho pozi limeniisha kabisa. Kwa sababu afu hata hivyo nikwambie kitu, haina shida sana, vitu tuna uhakika wa kuvipata kwa sababu kesi ishafika kwa nani?
Kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti, hakuna shida.
Lakini mimi sina uhakika na mwenyekiti. Unajua tungeenda kituoni kule ndio ingekuwa unyama. Si unajua?
Yaani nikwambie kitu, bora tungekuwa tumpeleka maelezo kama maelezo. Karatasi imeandikwa, muhuri umegongwa na sahihi imefanyaje?
Imegonga.
Imechorwa pale. Hakuna shida. Na tukiona imeshindikana, polisi.
Na yule dada nilivyomuona na kisilani vile tutafanikiwa.
Kwani tukifika pale, kwani tumeshaandika simu kubwa na ndogo, niniu, hela.
Hadi kadi yangu si iko mle, kadi ile ya benki.
Shughuli yangu. Uzuri si unaijua na unakumbuka namba zako za NIDA sijui nini vitu vyako.
Vyote navikumbuka.
Haina shida, maana nikaanza kuwaza WhatsApp sikuoni tena.
Shoga yangu. Basi hamna shida, ngoja basi tuone hapa tutafanyaje, tuongee na yule dada vizuri. Maana nimemwona na yani kama ni mdada mmoja yani ana maisha magumu, yani
Hivi unajua yani nimemuonea huruma sana yule dada.
ametia huruma na tumemnyanyasa.
Sana. Alafu nikwambie kitu. Yaani amenifanya nimkumbuke mamangu ujue.
Muda ule alivyokuwa anapiga magoti.
Yaani nimetamani kuumia lakini tayari nilikuwa nina moto.
Lakini inabidi awapambanie kama unajua na yule kakake nani naye yani mambo yake ni ya wizi wizi.
Yaani wote ile familia hayawezi ujue.
Ndio maana nasema yani yule dada inabidi apambane, asimame kwa ajili ya wadogo zake, si unajua?
Oho.
Ah, poa. We mdada, mpaka huku
Mimi lakini hata sijakufuata wewe, nilikuwa na shida na Mode.
umemfuata Mode? Hamkuwasiliana pamoja na simu mlizotuibia?
Sikiliza wewe, mimi ni mtu wake Mode wa usafi, ndo naye deki naosha vyombo. Kwa hiyo mimi hata sina shida na wewe.
Ungempigia simu kama ulikuwa na shida na Mode. Kwanza hujatuibia kweli wewe. Maji! Maji! Shoga yangu, njoo. Viatu vyako visije vikaibiwa hapa. Subiri subiri. Nenda.
Nahisi kama dunia imenielemea, sioni pa kukaa, siwezi kata tamaa, familia inanitegemea, nikianguka wameanguka wao.
Tulia wewe. Vipi? Bora. Unazingua, unazingua, tulia wewe.
Yaani kwa hiyo wewe unavyosema kwamba sio mwizi, kumbe na wewe huwa unaiba eh?
Amna.
Kwamba wewe ndio uliye mwalimu mdogo wangu.
Amna.
Kwa hiyo kumbe ulikuwa unaongea uongo eh?
Amna.
Kwa nini ulikuwa unaongea uongo?
Amna, sio hivyo.
Aya, mpeni hela zake huyu. Mpe. Wewe. Afu wewe ndio uliyemfundisha mdogo wangu. Sogea. Kwa wewe unamfundisha mdogo wangu wizi? Eh? Nyinyi?
Kwani wale ni wadogo zako?
Na wadogo zangu.
Pole bidangu, pole.
Asante.
Asante.
Pole na wewe.
Asante, nashukuru.
Nahisi kama dunia imenielemea, sioni pa kukaa, siwezi kata tamaa, familia inanitegemea, nikianguka wameanguka wao. Nyumbani na wawili wadogo, maisha shida yanaleta zogo, ni hali mbaya kulipata dongo, yani
Mungu, huyu mtoto yuko wapi mimi jamani, ataniua na pressure. Yaani amebadilika ghafla tu Blai leo akuto kulala ndani mpaka muda huu mtoto hajarudi. Mungu, naomba unilindie hichi kiumbe jamani. Naomba unilindie huyu kijana. Sina cha kufanya mimi, siwezi kuendelea kumtafuta. Mungu, nakukabidhi wewe.
Sasa ishia hapa hapa mwanangu.
Fresh lakini.
Unakumbuka ile mishi tulipiga jana?
Yeah, naikumbuka vizuri tu kaka.
Sasa usikae kai kizembe hapa.
Ah, poa.
Unakumbuka maneno aliyokuelekeza blaza?
Yeah. Ah, tuambie tusudi home. Hivi kizembe kizembe yani.
Ah, poa basi.
Yeah. Poa, lakini
Ila ishi maskani vizuri hapa.
fresh fresh.
Si unaelewa?
Imeisha hiyo. Ah, kusoma.
Achana na mimi wewe.
Poa fresh mwanangu.
Vipi habari yako?
Salama dadangu, vipi hali?
Naona upo na usafi.
Si unajua kumekucha na makucha yake.
Ah, sawa, mimi kuna sehemu hapo, ngoja niende mara moja.
Alafu kuna mgeni wako jana alikuja, alafu nilikuwa nishasahau.
Mgeni wangu.
Mdada mmoja hivi mnene mnene hivi. Alisema kwamba waga anakufanyia usafi.
Ehe, huyo huyo, yani hapa ninavyotoka hivi mguu ndo nilikuwa naenda kwake. Kwa sababu juzi nimempatia nguo anifulie hapa, nashangaa mpaka saizi nguo sizioni, alafu naye sina taarifa naye yoyote.
Sasa wewe.
Ngoja nimfuate kwanza.
Alafu sasa uwizi inaonekana asili yake ujue. Juzi wadogo zake wametukaba huko, wametupola pochi. Hivi ninavyokuambia kesi ipo mpaka kwa mwenyekiti.
Huyu dada namjua mimi huyu.
He.
Huyu dada anayemfahamu mimi anayekujaga hapa ndo unayesemea huyo? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama wana asili ya wizi, familia yao nzima wenyewe ni wanajua sana wizi, si ndio eh? Sasa ngoja nikamuonyeshe. Mimi moto wangu mimi anaujua. Mimi sinaga mizaa mizaa, yani kama ni mwizi. Sasa leo leo ataenda kunitambua. Ngoja nifike.
Unajua kwamba natamani niache vyombo hivi tuongozane.
Wewe usijali, ngoja niende mimi. Hivi anaujua moto wangu mimi.
Mwanangu tunafanyaje sasa? Maana sister ndo kama hivi namuita, sijui atakuwa ameenda wapi yani.
Huyo atakuwa ameenda kwenye mizunguko yake, lakini sio kawaida yake, maana muda huu itakiwa awepo nyumbani.
Anaambia hapo mwanangu nafanyaje sasa?
Ndugu yangu, njaa inaniuma sana, yaani tumbo mpaka linatetemeka, yaani njaa inaniuma, na nikategemea kwamba dada angekuwa tayari ameshapika, lakini wewe mwenyewe kama unavyoenda kuangalia hata kule jikoni hakuna chochote kile ambacho kimeweza kupikwa. Sijui unanisaidiaje kwa hilo.
Hamna noma ndugu yangu. Ngoja kwanza niende hivi fike ofisini pale nikahangaike kidogo na kuletea chakula, usijali.
Nitashukuru sana kaka.
Hamna noma, sasa basi wewe pumzika kidogo hapa. Mimi ngoja niende hivi.
Asante, nitashukuru sana ndugu yangu, maana
Hamna noma, nitajitahidi kurudi mwanangu, najua hali unayopitia ndugu yangu.
asante ndugu yangu.
Poa poa mwanangu, pole sana bwana.
Da, nashukuru.
Poa.
Asante.
Vipi bwana?
Ah, safi dokta. Zatoka jana.
Ah, za juzi bwana nzuri, lakini sasa Mimi nimeshindwa kuelewa kwa sababu wewe unajua una mgonjwa hospitali lakini haujaonekana siku nzima. Sio, unanielewa? Sasa sijajua ulikuwa unamaanisha lini. Maana yake umemwacha ndugu yako pale, umetuachia sisi. Sisi hujui sisi yule sio ndugu yetu. Sisi wenyewe pale tuko kazi kwenye vibarua tumeajiriwa. Sasa ukiona tuzilia vile ndugu yako unataka sisi tufanye.
Samahani.
Umetumwa?
Wewe Blai. Blai.
Yaani dokta hata sijamzila. Jana nimepata changamoto kubwa sana. Unajua mimi na mdogo wangu mwingine tena wa kiume. Jana navorudi kutoka vile hospitali nikakutana naye njiani, nasikia yani amemuibia mtu. Umeona, akapata matatizo makubwa, tumepelekwa hadi kwa wenyekiti huko. Yaani mambo yakawa hivi yakaingiliana. Giza lilivyoingia tu nikashindwa hata kuja. Yaani hivi unavyoniona ndo nikasema nije nijue hata naanzia wapi. Kwa hiyo naomba unisamee dokta.
Du. Aisee, pole sana. Ah, lakini mimi mdogo wako nilimruhusu.
He? Ameruhusiwa?
Ya, ametoka japo pale hospitali mlikuwa mnadaiwa bili, lakini usihofu kuhusu bili, mambo yote yako sawa. By the way ndio hivyo, nimemruhusu ametoka jana jioni.
Kwa hiyo kwamba kuhusu bili?
Naam brother.
Sasa Blai, moja mimi niwahi.
Poa kale.
Shida nini kwani?
Hamna.
Mbona mnakimbizana?
Hamna brother, hamna. Hamna kitu. Mbona cheza mpira huko bwana?
Mpira ndo mkimbizane mpaka ndani hivi?
Hamna, yani mpira ndio tumekimbizana tu.
Na hizo kelele nilizokuwa nazisikia huko nyuma.
Brother, yani tulikuwa tunacheza hao watu wanaopiga piga makelele huko ndio tulikuwa tunakimbizana kimbizana hapo na kama unavyoona.
Ina Brai.
Naam brother.
Brai.
Naam.
Brai.
Sawa brother. Brother, nakuja kuna mission.
Brai, nisikize basi kwanza. Nisikize basi kwanza. Wewe Brai.
Brother, nakuja.
Wewe Brai.
Nakuja brother, nakuja sasa hivi.
Brai.
Ndio maana nimekuomba samahani.
Samahani kakaangu. Unaonekana una mawazo.
Ni kweli sipo sawa, kwa sababu kuna vitu vinanichanganya. Ndio.
Pole.
Ah, asante.
Nisamehe hata mimi pia ambaye nilikuwa busy na simu mpaka ikatokea sintofahamu ya kugongana hapa.
Hamna shida, mimi nishakusamehe. Sijui kama wewe umenisamehe.
Sisi ni binadamu bwana. Hatuwezi kusema tuwekeane vitu moyoni, vitu vyenyewe vidogo tu hivi.
Ah, hamna shida, nashukuru sana.
Samahani kama hutojali. Nilikuwa naomba tubadilishane mawasiliano.
Ah, kama umelizia sawa.
Okay.
Yeah.
Asante.
Asante pia. Kweli.
Okay, poa, bye.
Oa. Vipi ndugu yangu? Amka amka mwanangu, piga msosi amka.
Yeah.
Vipi? Sani zipo wapi? Vyombo viko wapi? Nikuwekee mwanangu mzigo.
Vyombo vinakaa kule kwa dada.
Ah. Basi kaa mwanangu vizuri hapa. Piga mzigo. Usijali mwanangu, utakuwa sawa, utakuwa sawa.
Ndugu yangu sio kuchafu hapo ukalie mtu.
Ah, mna usijali mwanangu. Usijali wewe kazini pale. Si unaona mazingira yalivyo ndugu yangu. Sasa hapa basi ndugu yangu pige msosi hapa. Afya irudi kidogo. Afya irudi.
Nashukuru sana. Maana kuna njaa maana naona kizunguzungu kabidi tu nilale hapa.
Eti mzigo kama ulivyoona umepoa hapo. Sasa
Asante sana. Asante sana.
kula ndugu yangu, kula bwana. Maana hapo zingatia, ukishakula hapo ndo una dawa zile.
Sawa, asante. Vipi, kuweza kuonana na dada hata huko njiani?
Hapana, toka naenda narudi sijakutana na dadako. Kwani unavyomaanisha hivyo na hapa kuwepo?
Hapana, sijamtia machoni kabisa.
Ila usijali. Huenda kaenda kuhangaika huko kwa ajili ya nanili ya hela labda, huenda alipo hela za matibabu labda alikopa, si unajua? Huenda alienda kuhangaika. Usijali, atarudi, mimi naamini atarudi tu.
Vipi? Wewe huwezi kula?
Da. Hapo wenyewe umeniwahi ndugu yangu. Kwa sababu nataka niende ofisini pale bwana. Unajua siku mbili tatu hizi ni kwa busy na wewe. Kwa hapa nataka niende kule nikaende kukusanya mia mia mbili. Si unaelewa tena? Ndio hivyo ndugu yangu. Mimi ngoja nikuache. Wewe kula, ila cha msingi ukishakula hapo zingatia dawa. Kunywa dawa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Najua tu utakuwa sawa au utarudi tena kazini ndugu yangu.
Asante kaka.
Basi mimi ngoja nikuache ndugu yangu, endelea kupiga vitu bwana.
Asante.
Hapo hapo, pole bwana.
Nashukuru ndugu yangu.
Sawa. Bili kule wala hamdai.
Umetulipia?
Ah. Haiji.
Asante sana dokta. Asante dokta.
Au sijali, acha acha acha.
Asante. Mungu akubariki.
Au amna, acha.
Mungu akubariki sana dokta. Yaani unajua ni watu wachache sana wenye moyo kama wako.
Amna, usijali. Da.
Mungu akubariki sana.
Au sijali dadangu.
Yaani kwa hiyo nitamkuta nyumbani.
Ya, alitoka tangu jana.
Naomba niende niwahi kuenda kumuona.
Mbona haraka hivyo? Karibu hata ndani kwangu upate hata kikombe cha maji.
Asante sana dokta kwa kweli. Yaani naomba tu niwahi kwenda kumuona.
Bwana wewe, ingia utie hata baraka kidogo ndani kwangu.
Nimepafahamu nitakuja. Naomba nikamuone mdogo wangu.
Bwana wewe, karibu utie hata baraka ndani kwangu bwana.
Nitarudi tena. Sawa dokta, naomba niende. Yaani.
Wewe dada yako yuko wapi? Nakuuliza unaniangalia. Huyo dada yako maskini mwenzio yuko wapi?
Sifahamu aliko kwa sababu.
Haufahamu aliko, si ndio? Hivi nyinyi mnashindwa kufanya kazi mkapata pesa mpaka mnaingia kwenye wizi? Na taarifa zenu sasa ninazo. Mtaa mzima wanajua nyinyi kwamba ni wezi, si ndio? Nyinyi mmegeuka machokola. Eti. Na hii makopokopo yako hiyo. Si ndio? Na utaendelea kuokota makopo mpaka mnakufa nyinyi. Yaani nyinyi maisha magumu mnajitafutia kwa sababu ya wizi wenu. Sijui yakoje haya. Yaangalie kwanza. Sasa naomba mwambie huyo chokola mwenzio huyo, mwizi mwenzako ile dada lako hilo. Nitakachokuja kumfanya kwenye maisha yake atakuja kusahau. Tena na uikumbuke siku yangu ya leo ninavyoongea. Na umaskini mwambie, mpe taarifa. Chekeshaji mimi.
Nahisi kama dunia imenielemea, sioni pa kukaa, siwezi kata tamaa.
Kama
Marahaba, marahaba, vipi?
samahani, sina shida.
Ndio.
Sisi tunakaa kijiji cha mbali na hapa Maguvani huko, lakini kama unavyoona nilikuja na mdogo wangu, lakini hatukuja tu sisi wenyewe kama unavyomuona mdogo wangu, lakini nilikuja na sister.
Ndio. Ndio.
Sister naye mlemavu, kwa hiyo hatuelewi aliko, lakini ana simu.
Ah, sawa sawa.
Na namba yake nimeishika, kwa hiyo nilikuwa naomba nisameheni kwa sababu lazima nani simu, nataka nimpigie ili niongee naye tumuelekeze kwamba tupo wapi sasa hivi.
Ndio. Ah. Ah, basi sawa. Bwana nilia kupe. Naandika namba hapo mcheki. Hapo hapo mdogo wangu.
Halo sister. Yani tukutane basi hapa hapa. Ah, hamna. Sasa unaelewa?
Dogo. Dogo. Fanya chapu dogo wangu, wewe dogo. Dogo. Dogo, wewe mwenzako. Eh. Wewe. Dogo. Nimeibiwa mimi. Nimeenda wapi mimi jamani? Ndio nishaibiwa hivi. Ah! Kweli ah we jamani jamani. Huyu.
Hii kama mwanzo. Na hutakiwi kusema kitu chochote kile. Kila kitu kiishie hapa. Na utafia hapa.
Kwani mimi nimekukosea nini?
Utakujua. Utakujua ulichonikosea. Eh?
Nahisi kama dunia imenielemea, sioni pa kukaa, siwezi kata tamaa.
Baby, mbona sikuoni bana? Mimi nimefika.
Unioni kweli? Kwa mimi nishafika muda mrefu sana. Eh? Asikia. Geuka nyuma utaniona. Eh? Vipi?
Safi.
Unajua mimi sikutegemea kabisa kama unaweza ukaja.
Kweli?
Ah, sure.
Kwa nini?
Ah, hamna, unajua mtoto mkali kama wewe afu kuitika wito yani sijaamini yani.
Ndio nimefika.
Niambia vipi? Eti eh? Harakati zinasemaje mpenzi wangu?
Sina mpya, njaa tu. Afu kuna rafiki yangu nilikuwa nimempigia simu nimwendee nyumbani kwake, alisema niende lakini sina nauli.
Ah, usijali, sema hapa nilikuwa nani pesa kidogo hapa, mtoto mkali hapa. Nadhani itakutosha seti eh?
Ah, kubwa.
Kubwa eh? Basi sawa, basi ngoja ni penyewe, ngoja niondoke kwa sababu nilipanga nikishakutana na wewe kuna sehemu naelekea ofisini mara moja eh? Basi ngoja mimi nikuache.
Sawa. Sawa.
Poa basi, bye. Yeah. Bye eh?
Okay, bye.
Phone ule.
Eh?
Shika hata nusu, mimi nusu nimeshampa blaza.
Hii yote yangu.
Ah, vitu vya kawaida hivyo na.
Oya, hela zote hizi.
Sasa shingapi hiyo na wewe?
Ah, haki ya Mungu, yani msikie. Kama mchongo mmoja tu tumpata hela zote hizi. Hivi. Oya, mimi huu mchongo sitakuja kuacha.
Ah, nasemaga hivyo hivyo.
Oya, sikia. Mchongo hapo sasa nikosa kukupitia wewe deal, ngoja nikufundishe. Oya sister, kaa chini basi.
Nikae chini kwa sababu gani?
Kaa chini.
Mtoto mdogo kama wewe ananiambiaje nikae chini mimi?
Wakubwa wanapoongea usio unaongea, sikiliza, fuata vigezo, usikie. Alafu wakubwa wanapokuwa wanaongea usio unaongea.
Kaa chini.
Mimi nawachukulia kama wadogo zangu tu.
Yaani yo, oya nitakupasua na ili jiwe nikwambie kaa chini wangu na kaa chini. Kaa chini. Oya, usikii?
Kwani mnataka
Oya, kaa chini.
Hapo unalembesha.
nini?
Hapo unalembea lembea nini? Nani anatuona ukimpasua hapa? Mpasue.
Oya. Kama ile jiwe la mara kwanza nilikosa kwa bahati mbaya. Sasa ile la pili nakupasua.
Sasa unalembea lembea nini?
Kaa chini.
Mpasue.
Nini kwani?
Hapo kama unampasua mpasue, nani anatuona hapa? Ah,
Oya,
Semeni basi
mpasue bana.
kama ile hapo
mnachotaka, semeni basi.
ila hapo nimekukosa kwa bahati mbaya. Sasa ile hapo nakupata kimakusudi. Toa simu.
Leta simu hiyo.
Na simu ndogo tu.
Nimekwambia oya.
Leta.
Hapo kwanza nyinyi mnafichaga na hilo. Hujaficha.
Sina hela mimi, nilikuwa na simu tu hiyo.
Haya, tembea.
Tembea wewe, toka.
Tena usigeuke nyuma.
Adogo umeua.
Oya. Oya, yani hichi kitu. Ah, kwanza tuingie kwanza hivi.
Wewe rudi hapa, rudi. Hivi kinachokukimbiza wewe ni nini? Eti hivi shida ya mbwa mwizi. Hivi akiona tu binadamu anahisi makosa tu. Hivi wewe kwani dada yako yuko wapi?
Mimi mwenyewe sielewi aliko. Na mpaka hivi sasa mimi mwenyewe bado naendelea kumtafuta. Sijui ni sehemu gani ambapo yupo.
Acha maelezo. Yaani wewe usijue dada yako aliko na kati wale dili zenu wote mnazijua. Hivi wewe unayemdanganya unamwona hana akili hapa ni nani eti? Yaani muongo na mwizi ndio maana nasema ni kitu hiki kimoja. Sasa basi mpe taarifa wewe dada yako, na bado sijasahau kama nilivyoagiza vile vile nitakachokuja kumfanya wewe dada yako huyo, taarifa unayo. Tena una maagizo yangu ni yale yale, nitakachokuja kumfanya wewe dada yako huyo, utakuja kukaa ukasahau.
Nahisi kama dunia imenielemea, sioni pa kukaa, siwezi kata tamaa, familia inanitegemea, nikianguka wameanguka wao. Nyumbani.
Mwenzetu vipi? Pana msiba? Wewe unaumwa? Una tatizo gani? Wewe?
Ni kuhusu yule mwanamke dada. Nadhani kutakuwa kuna lingine ni nini?
Ehe. Kakupiga tukio gani?
Dada hanitaki. Hanitaki. Hata ninapomuuliza sababu aniambie sababu kubwa ni nini.
Ila mdogo wangu, yaani upo kujiuliza sababu.
Sasa sababu itakuwa ni nini? Mimi na shida gani kwani?
Yaani uko kulia tu tayari hiyo ni sababu tosha. Hivi alikwambia saizi wanawake tunapenda wanaume mnaolialia, mmelegealegea, mmedebera, nani? Sifa ya mwanaume ni kujikaza, kuyapokea maumivu, alafu kuwa na uvumilivu, kutatua tatizo. Sio unavyopata tatizo unalia. Yaani tayari nani upungufu mara la kwanza hilo hapo. Lakini pia mdogo wangu, haujioni kwamba sisi hatuna fedha, sisi ni maskini, kula yetu shida, lala yetu shida. Haya, huyo mwanamke gani atakayekupenda una hela?
Kwa sababu tu ni ya umaskini wetu ndio maana naweza kushindwa kupata mwanamke yoyote yule.
Yaani katika 100% ya wanawake ambao hawapendi hela, basi yani ambao tunaweza kuvumilia maskini tuko watatu. Kwenye hao watatu kinitoa mimi, mtoe na mama na huyo mwingine sijui alishakufaga, sijui uje kumpata wapi.
Mdogo wangu kazana kutafuta hela. Hakuna mwanamke anaweza kuvumilia kwa hii hali. Yaani mimi na wewe saizi inabidi tufocus kumwangalia yule dogo asome na sio kulilia mapenzi. Yaani bora hata kidogo ungekuwa handsome. Mdogo wangu mwenyewe sura hiyo ya babu. Sura ya marehemu babu, afu unataka upendo. Amna mdogo wangu. Yaani mimi nachokusihi, yule mwanamke kama aliandikiwa kuwa wa kwako, pambana kutafuta hela.
Basi mimi nitajitahidi kutafuta pesa.
Na ndo jambo la msingi, achana na masuala ya kulialia.
Hata hivyo njaa inauma.
Ehe. Sinjai inaniuma ujue. Sasa ndo nimekukuta hapa ungepika.
Sasa nitapika chochote na wakati umenikuta katika hali ngumu. Kapike dada.
Ah, kapike dada. Alingo.
Nimenyamaza basi kapike njaa.
Hapa nimechoka kama nini.
Kwa tunafanya?
Leo zamu yako kupika.
Tawapikeni vyakula vibichi.
Wewe brother, njoo hapa bana na kamchongo.
Wapi mdogo wangu, mimi nataka niende chote maji.
Ah, njoo bana, mimi na kamchongo hapa, njoo tuongee.
Au sio? Hapo wenyewe bado poa. Ehe, nipangilie mdogo wangu, bado poa.
Fresh.
Au sio?
Nasema kuna kahela hapa. Kuna mshamba mmoja tulimuotea.
Hapo wenyewe bado poa mdogo wangu.
Tukampiga, maana nimekuletea. Alafu nusu nimebaki nayo, nusu nimempa yule dogo janja Blai yule.
Au sio? Dada yake Blai yupo.
Siku mbili tatu hizi sijamuona, maana tangia ametufuma kwenye kile kitukio pale. Sijamuona.
Basi sawa. Mimi sipendi mieyusho mwanangu. Unapokuwa jirani na huyo Blai sijui nani afu mimi sikubali wala nini. Umeshaelewa? Nataka mwisho session.
Sema nini yule mshikaji wangu, yani kila kitu namshirikisha, ndio maana hata hicho kibunda tulichopata hapo naye mwenyewe alishiriki.
Sema bado poa. Ingia zako ndani kanda mkate wapo, mimi napita hivi mwanangu.
Ah, poa.
Au sio?
Kuna msosi.
Kuna mkate huko ndani na maji ya kunywa tu.
Kwa na upanga kinoma hapa.
Msosi msosi.
Bwana Zefaro. Wewe Zefaro. Bwana nimetoka kwenye ofisi yako ya kule nimeshindwa kukukuta. Na unafahamu kabisa yule kijana uliomwacha pale. Mimi naye azivi kabisa.
Sema naona umeleta mzigo bwana.
Na leo mzigo wenyewe.
Mwanangu mimi kule nimehama, unajua nimebadilisha mazingira kidogo.
Ndio.
Vipi ndugu yangu kwanza? Sister vipi? Alirudi nyumbani?
Ndugu yangu sister hajarudi mpaka hivi leo. Na inaniwia vigumu sana kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyokuambia kuna muda nilipitia nyumbani bado sijaweza kumkuta.
Ndio.
Ila kukiweza kukizama jua siku, yani siku ya leo, kesho inabidi tuende polisi kutoa taarifa.
Ndio. Ndugu yangu, umesikia sasa? Yaani unajua habari za kwenda polisi hizo sio bwana. Kwa sababu mimi kuna nakumbuka uliwahi niambia kuwa sister anapenda sana kumuomba Mungu, umeelewa eh? Kwa hiyo mimi naamini huenda sister bado anamuomba Mungu.
Lakini sio kawaida yake.
Hamna, wewe vumilia bwana. Wewe
Kwa sababu hata simu yake nimejaribu kumpigia haipatikaniki vile vile.
lakini hamna. Wewe amini kuwa sister anarudi.
Sawa.
Sister anarudi bwana. Hawezi, kuna ni mtu mzima apotei bwana. Mtu mzima apotei bwana.
Niangalizie hapo mimi.
Bwana. Leo bwana zipo kilo 3 bwana ngalawa.
Kilo 3.
Sasa ngoja nikutoe hapa nanilii maokoto ili mambo yasiwe hapa chenchi nabaki. Sema ila kwa sababu wewe familia wewe chukua tu yote.
Nashukuru ndugu yangu.
Wewe nenda bwana hapo. Hamna noma mwanangu.
Fresh bwana Zefaro, fresh kaka.
Oa.
Fresh.
Sawa sawa mwanangu, wewe endelea tu na nanilii hapa.
Poa poa.
Oya, sister atarudi ndugu yangu. Poa poa.
Nahisi kama dunia imenielemea, sioni pa kukaa, siwezi kata tamaa, familia inanitegemea, nikianguka wameanguka wao. Nyumbani na wawili wadogo, maisha shida.
Mambo vipi?
Poa.
Sema nakupa mkono utaki.
Wewe ongea shida yako, mkono wa nini?
Ukisikia? Mimi nilikuwa nahitaji namba yako tu kwa sababu kuna mambo nataka nikwambie.
Kuna mazungumzo gani na mimi au kuna biashara gani tunaweza kuifanya?
Sikia, wewe nipe namba, alafu kisha nipatia namba hiyo, kuna mambo nitakwambia.
Wewe una jambo la muhimu.
Ah, sema sikia, Sami, hapa simu nimeacha kwenye begi kule. Andika kwangu afu nibipu hapo. Hamna shida. 07 92 24 18.
Sawa, nitakucheki.
Hamna noma.
Kwa hiyo wewe blaza hapa ndio unakuja kuuza makopo yako eh?
Ndio maana yake. Na hii ofisi ni ya pili, iko nyingine ya mwanangu iko chini huko.
Huyo mwanangu sasa ni nani?
Anaitwa Zefalo. Yaani napiga, yani mwana yuko vizuri sana. Yani na enjoy sana kufanya kazi na yeye jamaa.
Kwa hiyo huyo ni rafiki yako.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo yeye ana hela. Alafu wewe upo hivi. Au wewe sio mwana kabisa, wewe sio mwana.
Sasa nakoje sio mwana, si ndio maana naendelea kupambana kwenye machupa.
Kwa hiyo kwani haya makopo waga mnauza shilingi ngapi?
Dogo, hapa kilo kwa kilo ni bei ndefu sana. 250 tu.
250.
250.
Ah, blaza unanifurahisha. Kwa hiyo blaza nataka uniambie kwamba aka kopo kamoja aka na kalivyo kepesi hivi mpaka akafikishe kilo 250.
Hapo dogo dogo. Ndo anakusomesha haya.
Toka bwana. Toka bwana.
Puze.
Ndio nani nisomesha wapi?
Achukua, weka pale, weka pale. Chukua chukua chukua.
Yaani la bwana toka bwana.
Chukua chukua.
Ah, wewe unaona tumekuwa twepesi hivi hapo una oti 250. Ah wewe mimi.
Ndo haya anaendelea kukusomesha anaweka mjini.
Ah bwana mimi hiyo kazi sifanye bwana. Eh blaza, wewe umekosa kazi nyingine za 250 kumbe.
Halo. Poa, vipi? Nipo nyumbani hapa. Nakuja. Ah, sawa. Okay.
Kwa karibu mwangu, mimi kwa stage iliyofikia naona shule basi. Kwa sababu leo shuleni nimeenda na mchango nimetoa na nimepigwa. Ah, mimi kwangu naona kabisa ni. Naona kwangu sio sawa. Hata hivyo, hivi shule si tunasoma ili tuje tupate pesa. Mbona mimi sasa nishaanza kushika hela? 30,000, 50,000. Yaani ningepiga mchango mmoja tu tayari hela. Sasa mimi naona hapo faida ya shule yani haipo yani kabisa.
Hivyo una akili kweli wewe? Unajisikia unachoongea? Eh? Unajua umuhimu wa shule? Yaani unajali leo kuliko kesho yako. Eh? Alafu sikia nikwambie kitu. Mimi navyoiba sio kwamba napenda mwanangu. Ila ni hali ya maisha tu. Hakuna michongo mingine. Ingetokea mfadhili akatokea hapa akanifadhili mimi nisome, haki ya mamangu mimi ningeachana na huo wizi. Lakini nakushangaa wewe, nimekupa hii michongo bado unataka uache kitu ambacho kitakujengea future. Eh? Huko baadaye huko kutakuwa kuna madili ambayo kama hujasoma huwezi ukayapata. Eh? Sasa wewe ukiendelea yani kudata na hivi vitu vya siku moja moja hivi ambavyo vinaisha kesho hapa, unapotea. Sawa? Hapo nikwambie kitu, hiyo akili yenye unayo ya kuikataa shule, kukataa maisha yako ya baadaye, ukiendelea nayo mimi na wewe tusijuane.
Wewe karibu. Karibu. Vipi tena?
Toka nimekuleta hapa haujala hata mara moja. Inatakiwa ule sasa hivi. Kula. Wa vipi mwanangu, simekwambia ule au?
Siwezi kufukula, nimefunga.
Umefunga nini?
Haujui kama huu ni mwezi mtukufu.
Kwa mwezi mtukufu mimi unanihusu nini hapa? Unataka unifie mimi au sio? Unataka nichukue kwa mkono wangu, si ndio?
Mimi
Hauwezi kula. Yaani mimi nimetumia hela natuma mkate, unajua nimetumia shilingi ngapi?
No. Hivi unajua una mambo ya kitoto sana. Yaani wewe unaona kama umenikomoa mwenyewe. Eh? Unamjua Danieli? Alitupwa kwenye tanuri la simba, lakini alikuja kuokolewa. Unamjua Paulo na Sila? Alifungwa gerezani, lakini Mungu alitia nguvu zake pale mpaka milango ya gereza ilifunguliwa. Unamjua Ayubu wewe? Alipitia mitihani mingi sana, lakini Mungu alikuja kumtetea na alifaulu mitihani yote. Na huyo ndio Mungu wangu mimi, Angel, mimi, Happy Mwezi. Mungu wangu anayemwamini atanitetea tu. Eti umenifunga na hivi vikamba. Umechelewa, upo nyuma, umjui Mungu wewe, umjui Mungu wangu naye mtu. Kelele mwenyewe, kelele mwenyewe, ambaye Mungu amekujalia misuli ya kiume, amekupa wanaume na nguvu. Alafu unabishana na mtoto wa kike na umenifunga kamba.
Unanitema mimi mate. Mwanaume.
Ungekuwa mwanaume ungenifungua kamba, alafu tungeshindana, nikuoneshe kwamba mimi ni zaidi ya mwanamke. Kama uwezi niue, si unajiamini wewe? Eti mwanaume, mwanaume unanifunga kamba. Niue, niue! Mimi unayeniona hapa machoni kwako ni mwanamke, ila kwenye familia yangu mimi ni baba, nategemewa. Mwenyezi Mungu bado ana mpango na mimi, na naamini.
Shida, shida, mmoja amefukuzwa ada, mimi oh, najaribu kupambania akiba, nakumbuka ya wazazi kilio. Shida, shida, huyu mwingine hospitali, mimi oh, tafanyaje sasa?
Lazima nikuzawadie, unajua. Kwa sababu unajua kwa Yes, hello. Ndio. Ah, basi poa poa, nakuja hapo, nakuja. Nisubiri hapo ofisini. Anakuja. Sasa hivi. Sasa hivi. Nini? Ni wa hivyo au vipi? Ah, subiri, naenda ofisini mara moja. Si unajua kazi zetu bila kuna nini hapo.
Subiri kwanza. Tukae kidogo kwanza, subiri.
Umesikia mtu nimeshamwambia nisubiri pale ofisini.
Mara moja tu.
Nakuja.
Hapa nyumbani kama sipaelewi yani. Yaani naona kama nyumba nzito.
Upeleke vipi yani? Nyumba nzito.
Maana roho inaniuma. Na nashangaa. Alafu tena ukizingatia hizi siku mbili hizi hatujamwona kabisa sister.
Sasa chenye uelewe hapo nini? Alafu chikishao ni mfungwa kwa lazima na msista yako ni mtu wa maombi.
Na
Sasa chenye uelewe hapo ni nini?
roho inaniuma na yani na sister sio kawaida yake kuwa muda kama huu hayupo.
Acha mawazo hayo na wewe. Dadako ni mtu wa maombi. Wewe twende kwanza hivi tuwai.
We jamaa. Hivi unafikiria sili?
Twende kwanza hivi nikabadilishe nguo afu kuna mchongo, twende bana.
Unafikiria simple tu hii.
Ah bana twende ah.
We jamaa, mimi sister yangu namjua lakini.
Sawa, umesikia? Unajua mimi natamani sana kuja kupajua kwako yani.
Usijali, utakuja upaone, lakini kwa leo ngoja kwanza niende kazini.
Eti? Ah, basi sawa.
Nakuja.
Odogo.
Sasa mbona unakimbia kimbia? Kuna shida gani?
Umeona yule dogo yule?
Mimi sijamuona, naona tu unakimbia.
Umeona nini? Yule dogo yule alikuwa na mwenzake. Umeona yule dogo sale aliyekimbia sasa hivi hapa aliaktisha kwa nini? Ni kipofu. Umeona? Alafu yule mwenzake akaniambia kuwa dadake amepotea, sio wamepotezana. Akaniazima simu yule mwenzake. Kuniazima simu, dakika mwisho dogo akakimbia. Ndo kugeuka sasa huyu aliyejifanya kipofu ndo nilimuona sasa hivi naye akanikimbia.
Kwa hiyo kiufupi simu wambeba.
Ndo niliibiwa simu na hawa madogo.
Yaani unanichekesha stori zako unazoniambia. Hivi wewe na jeuri zako hivi na ujanja tu ninao kuona nao hapa. Yaani nikawa najua ni kama wewe ni mtu yani ambaye unajielewa sana. Kwa hiyo unaweza kuibiwa na mtoto kama wewe unasimulia kweli, unaweza kuniambia mimi kwamba nimeibiwa simu kweli? Wewe umeibiwa kishamba sana, unaibia kizembe. Yaani hey. Vitu vingine sio hata vya kuongea mbele yangu. Tuachane na hizo mada. Tuendelee na mada zingine.